Kwa jina naitwa Madam Mwajuma, natokea Edukea Company. Tunaendelea na kipindi chetu cha Kiswahili katika mada ya matumizi ya lugha, katika kipengele cha matumizi ya kamusi. Kipindi kilichopita tulijifunza utata, maana ya utata, sababu zilizojitokeza katika utata, lakini pia tumejifunza na namna ya kuondoa utata huo. Lakini katika kipindi hiki tutajifunza matumizi ya kamusi. Kabla hatujafahamu matumizi ya kamusi, lazima tufahamu nini maana ya kamusi au kamusi ni nini. Sasa katika kipindi chetu tutaelezea maana ya kamusi, tutaelezea muundo wa kamusi, tutaelezea na sehemu za kamusi pamoja na aina zake, na tutamalizia na matumizi ya kamusi. Tuje tuangalie maana ya kamusi. Kamusi ni kitabu cha marejeo chenye msamiati uliokusanywa kutoka kwa wazungumzaji wa lugha fulani na kupangwa kwa utaratibu maalum na kufafanuliwa kwa maana ambayo msomaji huweza kuelewa. Kamusi hiki ni kitabu, lakini kitabu hiki ni cha marejeo. Marejeo ambayo ni ya msamiati wa lugha fulani, ambao marejeo yale au msamiati ule umekusanywa, haujachukuliwa tu sehemu moja, isipokuwa umekusanywa kutokana na wazungumzaji wa lugha hiyo, ndipo ukaweza kutolewa maana au ukafafanuliwa na kutolewa maana kulingana na wazungumzaji hao namna watakavyoelewa, au kutokana na matumizi ya maneno hayo ambayo watumiaji huwa wanayatumia. Lakini msamiati huo licha ya kwamba umekusanywa, lakini umepangwa katika utaratibu maalum. Katika utaratibu maalum tunazungumzia katika herufi huwa zimepangwa kwa mpangilio kutoka herufi ya kwanza mpaka herufi ya mwisho. Tunamaanisha zile alfabeti kuanzia A mpaka Z. Kwa hiyo katika kamusi, ukichukua kamusi yako utaona yale maneno au msamiati ule umepangwa kwa alfabeti. Kuna maneno ambayo yataanza na A, yakiisha hayo basi yataenda maneno ambayo yameanza na B. Baada ya hapo maneno ambayo yameanza na C. Kwa hiyo katika kamusi tunatarajia kuona mpangilio mzuri wa misamiati. Hatuwezi kuchanganya maneno ya Z au msamiati wa Z tukakuta katika sehemu ya A. Kwa hiyo hiyo kamusi au msamiati katika kamusi umepangwa kwa alfabeti. Sasa katika kuteua maneno ambayo yanaingizwa katika kamusi, hatuteui kiholelaholela, isipokuwa tuna vigezo maalum ambavyo vinatumika katika kuteua msamiati na kuingiza katika kamusi. Vifuatavyo ni vigezo vya uteuzi wa maneno yanayoingizwa kwenye kamusi. Kwanza, ili neno liingizwe kwenye kamusi, tunachoangalia au kigezo cha kuangalia ni umbo la neno. Tunapozungumzia umbo la neno, tunazungumzia neno hilo limeumbwaje, limeumbwa katika mpangilio unaotakiwa, kwa sababu yapo maneno ambayo yanaumbwa au yanakuwa na maumbo tofauti na yanavyotakiwa. Hatuwezi kuwa na neno baba likawa na umbo tofauti na lile ambalo linatarajiwa. Kwa hiyo ili msamiati uingizwe kwenye kamusi, lazima uangaliwe au liangaliwe umbo lake. Pia kitu cha pili ambacho tunaangalia ni maana ya neno. Hii ni sehemu ya msingi katika kamusi, kwamba hilo neno ambalo litaingizwa katika kamusi tunaliangalia maana yake. Hatuwezi kuchukua neno ambalo lina maana tofauti na watumiaji wa lugha fulani tukaliingiza katika kamusi, tukiwa na maana kwamba maana ambayo itaingizwa katika kamusi au maana ya neno ambalo litaingizwa katika kamusi lazima liendane na mahitaji au matarajio ya jamii na matarajio ya lugha husika. Hatuwezi kuchukua neno la Kiswahili. Kwa mfano, katika kamusi ya Kiswahili Tukachukua neno la Kiswahili tukachukua maana ya neno la Kiingereza tukaweka katika neno hilo. Lazima tuzingatie maana kulingana na mahitaji ya lugha husika. Kigezo cha tatu ni historia ya neno. Maneno au misamiati yanapitia historia mbalimbali. Kwa hiyo kupitia historia ya neno hii itasaidia sana katika kupata maana ya neno na kuweza kulinganisha na maana nyingine ili kuweza kupata maana tofauti tofauti katika neno moja. Pia kigezo kingine ambacho kinatumika ni matumizi ya neno. Matumizi ya neno pia yanaweza kusaidia katika kupata maana ya neno, kwa sababu neno linavyotumika ndivyo linavyosaidia kutoa maana au kueleza maana ya neno hilo. Hivyo basi, tutaangalia neno hilo linatumika wapi, linatumika na watu wa aina gani, watoto au wakubwa, wazee au vijana, lakini pia inatumika katika muktadha gani, hotelini, hospitalini au katika muktadha wa mahakamani au sehemu nyingine yoyote. Kutokana na maeneo hayo misamiati inakotumika, basi itasaidia kupata maana ya neno. Hivyo ni vigezo vinavyotumika katika kuteua msamiati wa unaoingizwa katika kamusi. Lakini kamusi ina muundo. Kamusi ina muundo kwa sababu kila ni kitabu ambacho kinaundwa au kinatengenezwa. Kwa hiyo kitabu hiki kitakuwa na sehemu ambazo hiki kitabu kinatakiwa kijengwe au kiwekwe katika mpangilio maalum ili tuweze kufahamu kitu gani kipo sehemu gani, kitu gani kinatakiwa kikae sehemu gani. Kwa hiyo ufuatao ni muundo wa kamusi. Kamusi imeundwa katika sehemu kuu tatu. Kamusi imeundwa katika sehemu kuu tatu. Licha kwamba tunaona ni kitabu, lakini kile kitabu kimegawanywa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya utangulizi, sehemu ya pili inaitwa matini ya kamusi, na sehemu ya tatu ni sherehe ya kamusi. Katika utangulizi, hii ni sehemu ya mwanzo ya kamusi ambayo ina muhtasari wa sarufi ya lugha yenyewe pamoja na maelezo ya namna ya kutumia kamusi. Katika sehemu hii ni sehemu ambayo ni sehemu ya mwanzo ambayo msomaji au mtumiaji wa kamusi akifunua anakutana na sehemu hii. Na sehemu hii ina muhtasari, yani ina taarifa fupi ambayo taarifa ile mtumiaji wa kamusi akiisoma basi inamsaidia kuweza kutambua kwamba hiyo kamusi ataitumiaje. Kwa katika muhtasari imeandikwa kabisa kwamba sehemu fulani utapata aina za maneno, sehemu fulani utapata maana za maneno, sehemu fulani utapata majina ya vipimo, majina ya nchi na sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni sehemu ya muhimu sana ambayo mtumiaji wa kamusi anatakiwa aisome ili iweze au aweze kupata mwongozo wa namna ya kutumia kamusi hiyo. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya matini ya kamusi. Matini ya kamusi. Sasa katika sehemu hii ni sehemu yenye vidaizo vya kamusi husika kuanzia alfabeti A hadi Z. Katika sehemu hii ya matini ya kamusi tunasema hii ni sehemu ya kati ya kamusi, sehemu ambayo msamiati unaingizwa na kufafanuliwa, yani kutolewa maana. Na misamiati hiyo inakuwa imepangwa kwa utaratibu maalum kutoka alfabeti A mpaka Z. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukasema vidaizo ni ile misamiati ambayo inaingizwa kwenye kamusi na kufafanuliwa au kutolewa maana pamoja na taarifa zingine au taarifa zake. Pia sehemu ya tatu ni sherehe ya kamusi. Kwenye sherehe ya kamusi, hii ni sehemu ya kamusi ambayo baadhi ya taarifa huingizwa hasa za ziada zenye msaada kwa mtumiaji wa kamusi. Sherehe ni sehemu ya mwisho kabisa. Ukiwa na ile kamusi yako, mwishoni wa ile kamusi, ile karatasi ya mwisho, kunakuwa na taarifa za ziada, yaani taarifa ambazo zikiwepo hazina ulazima na zisipokuwepo pia hazina ulazima. Kwa hiyo hizo taarifa ni kama hizi zifuatazo. Kwanza, kunaweza kuwa na majina ya nchi mbalimbali, lakini pia kunakuwa na vyeo vya kijeshi. Kitu kingine, kunakuwa na vipimo mbalimbali vya urefu, ujazo na kadhalika. Kwa hiyo katika zile sehemu au katika hii sehemu utakutana na majina ya nchi mbalimbali. Mwisho kabisa wa kamusi, kwenye ile karatasi ya mwisho, kuanzia pale mwanzoni, mwishoni pale mwanzoni na ya mwishoni kabisa kuna majina ya nchi mbalimbali. Utakutana na majina ya au vyeo vya kijeshi, pia utakutana na vipimo mbalimbali vya urefu, ujazo na kadhalika. Kwa hiyo muundo huu wa kamusi unasaidia kutengeneza mpangilio mzuri wa kamusi ili mtumiaji wa kamusi asichanganyikiwe, anajua moja kwa moja kitu fulani nitakipata sehemu ya utangulizi, kitu fulani nitakipata sehemu ya matini ya kamusi, na kitu kingine nitakipata kwenye sherehe ya kamusi. Pia katika kipengele cha muundo wa kamusi, baadhi ya watu huwa wanajiuliza kwa nini kamusi ilitungwa. Kamusi ilitungwa ili mradi kuleta maana, yani kutoa maana za maneno hasa katika jamii ambazo ziliendelea, yani zile ambazo zilikuwa zinajua kusoma na kuandika. Kwa sababu baada ya watu kujua kusoma na kuandika waliibua baadhi ya misamiati mbalimbali, na misamiati hiyo ilihitaji kufafanuliwa. Hivyo kamusi ilihitajika zaidi ili kuweza kufafanua baadhi ya maneno ambayo yameibuka, ili na watumiaji wa lugha hiyo waweze kupata maana za maneno hayo. Kwa hiyo lengo kubwa la kamusi kutungwa ni kufafanua misamiati mbalimbali ambayo imeibuka ili iweze kufahamika kwa watumiaji wa lugha fulani. Sasa katika kamusi tunapata taarifa mbalimbali au kuna mambo mbalimbali ambayo yanapatikana katika kamusi. Jambo la kwanza ambalo linapatikana katika kamusi ni kidahizo. Kidahizo kama tulivyokwisha sema katika sehemu ya matini ya kamusi, kidahizo ili ni neno lililoorodheshwa katika kamusi na kutolewa maana pamoja na taarifa zake. Kwa maana kwamba katika kidahizo neno hili huwa linakolezwa, neno ambalo huwa linakolezwa. Kwa mfano katika kamusi zingine utakuta ili neno limewekwa au limeandikwa kwa rangi tofauti na ufafanuzi ambao umetolewa. Kwa hiyo ukiona neno hili limeandikwa kwa kukolezwa wino au kubadilishwa rangi ya wino ambao umetumika kuandika neno hilo na kufafanua maana, basi ujue iko ni kidahizo. Taarifa nyingine ambayo tunaipata ni vibadara. Vibadara hii ni sehemu au ni neno linalotofautiana kimaandishi na kimatamshi, lakini lenye maana sawa. Katika lugha kunakuwa na maneno ambayo yanatamkwa tofauti na yanaandikwa tofauti, lakini yakiwa na maana sawa. Na utamkaji huo tofauti unatokana na sababu za kilahaja. Kuna lahaja zingine zinatamka maneno kwa namna fulani na lahaja zingine zinatamka maneno hayo hayo kwa namna fulani. Kwa hiyo kutokana na hivyo, maneno haya yatawekwa katika orodha inayofanana na kufafanuliwa katika maana zinazofanana. Kwa hiyo kama mtunga kamusi ataandika maneno haya basi ataandika kwa maneno namna zinavyotamkwa katika lahaja tofauti. Kwa mfano, tuna neno bank ambayo neno hili linafahamika sana au linatumika sana kwa maeneo ya Tanzania, lakini tuna neno bank ambayo linatamkwa sana katika maeneo ya Kenya. Wakati Tanzania wanatumia lahaja ya Kiunguja, Kenya wanatumia lahaja ya Mtumbatu, Kimtumbatu. Kwa hiyo kutokana na utofauti wa kilahaja unatengeneza utamkaji na uandishi wa maneno hayo tofauti, lakini yakiwa na maana zinazofanana. Kwa hiyo katika kamusi maneno haya tunayaita vibadara. Pia katika kamusi tunaweza tukakutana na taarifa za misemo, methali na nahau. Kwa hiyo kuna alama ambazo zinakuwa zinatumika. Kwa mfano misemo inaweza tukaona alama M na S. Lakini katika methali tuna alama meth na katika nahau tuna alama N na H. Kwa hiyo hii ni misemo mifupi ambayo tunakuwa tunaeleza kufafanua jambo fulani. Pia kitu kingine ambacho tunakikuta au taarifa nyingine ambayo tunaipata katika kamusi ni kitomeo. Kitomeo ni neno lililoingizwa katika kamusi kama kidaizo pamoja na taarifa zake zote kama vile idadi, kategoria, sinonimia na kadhalika. Kwa hiyo utakutana na neno ambalo limewekwa kama kidaizo lakini limewekwa katika taarifa fulani, yaani neno hilo ni aina gani. Katika kamusi, katikati ya kamusi utakutana na sehemu wameandika aina za maneno. Pale kuna nomino, kivumishi, vitenzi na kadhalika. Pia katika kamusi tunakutana na michoro mbalimbali. Michoro hii huwa inatumika kufafanua zaidi maana zilizotolewa za maneno ili kumfanya mtumiaji wa kamusi aweze kuelewa zaidi kile ambacho kinazungumziwa katika kamusi hii. Pia tuna orodha ya nchi na utaifa. Pia kuna tarajia ya neno. Katika kamusi tuna taarifa ambayo tunaipata ambayo ni tarajia ya neno, yaani uwasilishwaji wa sauti kwa maneno. Katika kamusi tunaandika maneno, sauti tunazozitamka kwa maneno huwa zinaitwa tarajia, na sauti hizo zinawasilishwa kwa mabano ya ulalo. Ukiona katika kamusi wameweka mabano ya mlalo na katikati wameandika neno husika au namna neno linavyotamkwa, basi ujue hiyo ndiyo tarajia ya neno, kwamba neno hilo linatamkwa kwa namna ambavyo limewekwa katika mabano ya ulalo. Pia katika kamusi tunapata matamshi ya neno, kwamba neno linatamkwaje. Pia katika kamusi tunapata maana za maneno. Kwa hiyo katika kamusi utakutana na maana za maneno ambazo tunazipata hasa katika kipengele cha vidaizo au kidaizo. Kwa hiyo ukienda kwenye kamusi kuna tegemea kupata maana mbalimbali za maneno. Lakini taarifa nyingine tunayoipata kwenye kamusi ni etimolojia ya neno. Kamusi inatusaidia kuweza kupata asili ya neno, yani etimolojia au asili ya neno. Kwa hiyo ukitumia kamusi utapata taarifa nyingi sana. Hizo ni taarifa chache ambazo tunazipata kwenye kamusi. Aina za kamusi. Kamusi zipo za aina mbalimbali, na aina hizi za kamusi zimepatikana kutokana na vigezo mbalimbali. Sisi katika aina zetu tutasoma aina za kamusi kwa kigezo cha dhima au lengo. Mtunga kamusi ametunga kamusi yake, ana lengo gani? Ana dhima gani? Kwa hiyo zifuatazo ni aina za kamusi kwa kigezo cha dhima au lengo.
Aina ya kwanza ni kamusi wahidia. Kamusi wahidia, hili ni jina ambalo limetokana na Kiarabu. Kamusi wahidia ni kamusi inayoandikwa katika lugha moja tu. Yaani kamusi hii huwa inategemeana na lugha moja, yaani inawahusu wazungumzaji wa lugha hiyo tu na sio wazungumzaji wa lugha nyingine. Kwa mfano, tuna kamusi nyingi za lugha za kikabila tunazipata katika aina hiyo ya kamusi. Tuna kamusi nyingi za Kiswahili peke yake ambacho kinatoa maneno ya Kiswahili yanafafanuliwa katika lugha ya Kiswahili. Tuna kamusi za Kiingereza zinafafanuliwa kwa lugha ya Kiingereza. Hizo ni aina za kamusi. Lakini pia kwa mfano tuna kamusi ambayo inaitwa Kamusi ya Kiswahili Sanifu ya Tuki ambayo imechapishwa au imechapwa mwaka 1981. Hii ni kamusi ya Kiswahili ambayo inafafanua maneno yake katika lugha ya Kiswahili. Lakini pia tuna kamusi nyingine ambayo ni Oxford Advanced Learners Dictionary, ambalo hili ni kamusi ya Kiingereza ambayo inafafanua maneno kutoka Kiingereza kwenda Kiingereza. Hizo zilikuwa ni mifano ya kamusi wahidia. Pia katika aina ya pili ya kamusi ni kamusi thania. Pia thania ni neno ambalo limetokana na Kiarabu. Hii ni kamusi iliyoandikwa kwa lugha mbili. Thania ni kamusi ambayo imeandikwa kwa lugha mbili, yaani neno moja linatolewa katika lugha nyingine kwenda kufafanuliwa katika lugha nyingine. Kwa mfano, neno la Kiswahili likafafanuliwa kwa Kiingereza au neno la Kiingereza likafafanuliwa kwa Kiswahili. Kwa mfano, tuna kamusi ya Tuki ya mwaka 1996. Pia tuna kamusi ya English Swahili Dictionary ya mwaka 1990. Kwa hiyo English Swahili Dictionary maana yake ni Kiswahili, ni kamusi ambayo maneno yake yanatoka kwenye Kiingereza na kufafanuliwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo kamusi ya aina hii tunaita kamusi thania kwa sababu imechanganya lugha mbili tofauti. Tunaendelea na aina za kamusi. Aina ya tatu ya kamusi ni kamusi mahuruti. Kamusi mahuruti hii ni aina ya kamusi yenye lugha zaidi ya mbili. Mfano, katika kamusi moja kunakuwa na lugha zaidi ya mbili. Kwa mfano, unaweza kukuta lugha ya Kiswahili, Kiingereza na Kijerumani. Mfano, katika Kiswahili neno nyumba, lakini Kiingereza house, Kijerumani house. Katika Kiswahili mtoto, Kijerumani child, Kiingereza child na Kijerumani kind. Kwa hiyo katika kamusi hii unaweza ukakuta wameweka lugha zaidi ya mbili, yani kuanzia tatu, nne na kuendelea. Itategemea na mtunga kamusi ameamua kuweka lugha ngapi katika kamusi yake. Na kamusi ya nne ni kamusi ya semi au kamusi za semi. Katika kamusi hizi tunategemea kukutana na semi mbalimbali. Kwa mfano, utakutana na methali, utakutana na nahau, utakutana na misemo na kadhalika. Kwa hiyo hapa tuna mifano ya kamusi za misemo au kamusi za semi. Kwa mfano, tuna kamusi ya semi na nahau ambayo ilitungwa mwaka 2000 na kamusi ya methali ambayo ilitungwa mwaka 2001. Kwa hiyo kamusi hizi tunategemea kuona methali na maana zake, nahau na maana zake, misemo pamoja na maana zake na asili yake. Pia kamusi ya tano ni kamusi za kitaaluma. Kamusi za kitaaluma hizi ni kamusi ambazo zimetokana na wasomi ili kuweza kukidhi nyanja mbalimbali za kitaaluma. Kwa mfano biolojia, Fizikia, kemia na kadhalika. Zimetungwa kamusi za namna hii ili kuweka misamiati ambayo inatumika katika taaluma hizo peke yake. Kwa hiyo, kwa mfano, unaweza kukutana na kamusi ya sayansi na teknolojia ambayo ilitungwa mwaka 1995. Kwa hiyo kamusi kwa kigezo cha dhima au lengo zipo za aina nyingi, lakini katika kipindi chetu tumejifunza aina tano za kamusi. Pia katika kamusi ina dhima mahususi au ina dhima zake. Zifuatazo ni dhima za kamusi au kazi za kamusi. Kamusi ina kazi ya kuonyesha tahajia sahihi ya maneno au za maneno, namna neno linavyotamkwa. Lakini katika kamusi tunaeleza namna neno linavyotamkwa katika njia ya maandishi, huwa tunatumia kuweka mabano ya ulalo. Pia kamusi huelezea maana au fasiri mbalimbali za maneno. Katika kamusi au kazi ya kamusi ni kuelezea maana za maneno ambayo yanaingizwa katika kamusi hii. Pia dhima nyingine ya kamusi ni kuonesha matamshi sahihi ya maneno. Katika kamusi inatusaidia kujua neno fulani linatamkwaje kiusahihi. Kwa hiyo kazi ya kamusi ni kuonesha namna neno linavyotamkwa. Pia kubainisha kategoria au aina ya neno. Katika kamusi kuna sehemu ya aina za maneno ambayo imewekwa kwa ajili ya kuonyesha aina mbalimbali za maneno. Pia hata katika utolewaji wa maana za maneno, namna wanapotoa huwa wanaeleza kwamba neno baba ni nomino, lakini ina maana ya mzazi wa kiume. Kwa hiyo katika utoaji wa maana pia huwa wanaeleza na aina ya neno husika. Pia kamusi huonesha misemo, semi, nahau na methali mbalimbali. Kwa hiyo hata katika kazi ya kamusi ni kuonesha misemo, semi, nahau na methali. Kamusi pia huonesha asili ya neno, yani etimolojia ya neno. Kwa hiyo kwenye kamusi tunaweza tukaona neno gani lina asili gani kupitia kamusi. Kwa hiyo kazi nyingine, kamusi husaidia kujifunza lugha za kigeni. Kwa mfano, mtu anaweza akaamua ajifunze lugha ya Kiingereza. Atatafuta kamusi ya Kiswahili kwa Kiingereza. Ataanza kujifunza baadhi ya maneno kwa Kiswahili yanatamkwa hivi, lakini kwa Kiingereza yanatamkwa hivi. Hivyo itamsaidia msomaji au mtumiaji wa kamusi kuweza kujifunza lugha fulani kupitia kamusi, hasa kamusi thania au kamusi mahuruti ambayo inakuwa na lugha zaidi ya moja. Lakini katika kipindi chetu tuna zoezi fupi ambayo tunaweza tukalijadili kulingana na tulichojifunza katika kipindi hiki. Swali letu lina maswali matatu. Na swali la kwanza linasema panga majina yafuatayo kama yanavyohitajika kwenye kamusi. Kama tulivyosema, kamusi inapanga majina yake kwa kuangalia alfabeti. Kuna Zoana, Bakari, Abasi, Jamali, Sofia, Amina na Daudi. Tutapanga majina haya kulingana na alfabeti kama yanavyohitajika kwenye kamusi. Swali la pili nasema kamusi ni kitabu kidogo lakini kinatoa taarifa mbalimbali. Jadili. Kamusi ni kitabu kidogo lakini kinatoa taarifa mbalimbali. Jadili. Kwa mujibu wa tulivyojifunza, unaweza ukatambua swali linahitaji kitu gani. Pia swali la tatu nasema uainishaji wa kamusi unategemea kigezo husika. Fafanua. Kutokana na mada tuliojifunza, tumesoma vigezo mbalimbali vya kuainisha kamusi.
Tracks today.